Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni mechi mbili tu zimepita mara baada ya klabu ya Simba kuweza kumpokea kocha mpya Robertinho, mambo mengi sana yameweza kuibuka ikiwemo malalamiko kutoka kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi pamoja na wawekezaji juu ya klabu ya Simba inavyocheza kwa sasa, kutokana na kwamba inakuwa haichezi kwa kiwango ambacho ilikuwa ikitarajiwa, kutokana na kwamba imeweza kuleta kocha mkubwa kutokea nchini Brazil ambao wanaamini kabisa ingeweza kucheza tofauti au kufanya vizuri zaidi. Tunafahamu mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, klabu ya Simba iliweza kupata ushindi wa bao 1, lakini pia mchezo dhidi ya Mbeya City ambapo tunafahamu klabu ya Simba inatajwa kwamba haikucheza kwa kiwango kile ambacho ilitakiwa kuweza kukicheza kulinganisha na timu ilivyokuwa chini ya Juma Mgunda. Sasa siku ya jana inatajwa kwamba klabu ya Simba iliweza kumuita kocha huyo Robertinho na kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la timu kuweza kutokuwa na kiwango kizuri, ambapo inaonekana kabisa klabu hiyo kwa sasa hivi inahitaji kuweza kuwa na mchezo imara, ambapo imekuwa ikifanya hivyo ili kuweza kutafuta makocha bora, na hivyo ikaamua kumtafuta kocha Robertinho ili aweze kuisaidia kufikia malengo yake. Sasa Robertinho aliweza kufunguka mengi, ikiwemo kwamba kwa sasa hivi amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kifamilia. Sasa kupitia pointi yake hiyo, klabu ya Simba imeweza kumpa mapumziko mafupi kocha huyo kwenda nchini kwao Brazil kwa ajili ya kushughulikia masuala ya kifamilia, na inadaiwa kwamba kocha huyo ataweza kurudi mwishoni mwa mwezi huu. Sasa leo hii Mo Dewji ameweza kumsindikiza mpaka katika kiwanja cha ndege na kusema kwamba anamtakia kila la heri huko aendako nchini kwao Brazil, akaweze kwenda kushughulikia masuala ya kifamilia. Na klabu ya Simba kwa sasa hivi itakuwa iko chini ya kocha Juma Mgunda ambaye alikuwa akikaimu nafasi ya ukocha mkuu mpaka pale ambako kocha huyu alikuja kutangazwa kuwa kocha mkuu. Sasa wengi wakatafsiri na kusema kwamba huenda klabu ya Simba ikawa imemfukuza kimya kimya kutokana na kwamba imekuwa ni kawaida kwa klabu ya Simba kuzungumza swala hilo la makocha pamoja na wachezaji kwenda kushughulikia masuala ya kifamilia, lakini wanapokwenda wamekuwa hawarudi wakienda moja kwa moja. Sasa mashabiki wameweza kuibuka na kusema kwamba klabu ya Simba inatakiwa iweze kuachiwa kocha Juma Mgunda kutokana na kwamba aliiweza na alikuwa akipata matokeo mazuri, na klabu ya Simba ilikuwa ikicheza vizuri zaidi kutokana na kwamba ilikuwa ina maelewano sahihi. Lakini kocha huyu tangia amefika, inatajwa kwamba kumekuwa na migogoro ikiwemo mgogoro wake na Clatous Chota Chama. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Simba? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.